Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Tangu mwaka 2007 soko la Mwanjelwa lilipoungua, wakahamishiwa kwenye soko nyingine la Sido. Tangu mwaka 2007 hawajawahi lipa kodi. Hawajawahi lipa, hawajawahi kuwa sijui na tini namba wengine. Hawajawahi kuwa sijui na vibosha gani. Nawaambia njoo tukae tujadili. Wananijibu kwa barua, na hiyo barua wamemkopi waziri mkuu, wamemkopi waziri wa TAMISEMI. Alafu wanafanya hivyo arrogantly kabisa. Na ndio maana nimesema, na hii sio utani, nimesema aliyoparua moto atakuja kujuta. Nitafukua kuanzia 2007. Yoyote anayetaka kufanya biashara utarudi mwaka 2007. Yoyote utalipa fedha zote. Na ukinisogelea kienyeji, sitakuwa shahidi wa chochote. Sitakuwa shahidi wa chochote. Naomba tu niishie hapo kusema hivi. Sitakuwa shahidi wa chochote. Yaani mpaka sasa naona kichwa kinaniwasha kwamba, yaani kichwa kinawasha, mikono, miguu, vyote, kwamba who is this person? Na siwatanii. Nimempigia simu waziri, nimempigia simu waziri mkuu, nimempigia simu rais, nimemwambia kama mlinituma kuja Mbeya, please naomba mnyamaze kidogo. Mshindo wa aina yoyote subirini kidogo. Wanaojiita wafanyabiashara wadogo wadogo tutaitana vizuri muda ukifika. Kwa hiyo nimeona nianze kwa kuambia haya kidogo. Wanataka waendelee au wanataka kulipa kodi ya shilingi 12,500, na wanasema wao sisi hatutaki kulipa kodi aina nyingine zaidi ya 12,500. Ndugu Meya, hayo ndio majawabu ya watumishi na wafanyakazi na wafanyabiashara mnaowaongoza kwenye jiji lenu. Lakini ukienda vibanda vya Sido, I can speak to you with exact. Maduka ya mbele yale wameyakodisha kwa shilingi 600,000 mpaka 500,000. Maduka ya nyuma wameyapangisha kwa shilingi 150,000, 100,000 mpaka 300,000. Lakini wanataka kulipa halmashauri, wanataka kulipa jiji shilingi 12,500. Nataka muelewe, ili moto utakapowaka mjue maana yake nini. Ujue ndugu Meya maana yake nini. Mapato tunayoyatafuta, na mimi nimewaambia kwa kuwa kibanda mlijenga wenyewe, sasa mtalipa 50,000 ili kwamba 25 mtajikata kwa ajili ya kurejesha ujenzi, 25,000 mtakuwa mnaleta ili tupate uwezo wa kujenga miundombinu ya barabara, miundombinu ya taa pamoja na vitu vingine kwenye 25,000 ambayo ukigawanya kwa siku ni kama shilingi 833.3 kwa siku, kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo maana yake 25 moja anajirejeshea yeye, 25 moja anaturejeshea sisi. Lakini wamekomaa, wanasema wanataka 12,500 na wamekopi barua waziri mwenye dhamana bila woga wa TAMISEMI, ofisi ya rais.
Wanajua mimi ni kijana mmoja mwoga sana. Bahati mbaya uoga wangu ulinyang'anywa tangu niko nadhani tangu niko darasa la kwanza labda. Au yoyote nitamkanyaga juu ya sheria yoyote yule. Na ndio maana nimempata Mheshimiwa Rais, tulia, tulia. Tulia. Waziri Mkuu nimwambia tulia. Na Mheshimiwa Jafo waziri wangu wa TAMISEMI nimwambia tulia. Haiwezekani tunatajwa kuwa ni wa mwisho kwenye ukusanyaji wa mapato alafu tunawachekea wadaiwa. Tunachekea watu ambao wana conspire na wafanyabiashara wa ovyo. Alafu wanakusanya hela. Wanakusanya hela wanasema jamani, tukamuone mkuu wa mkoa, tukamuone mkuu wa wilaya. Alafu wanakuja wanawadanganya wafanyabiashara wenzao. Aisee, zile tulizochanga mkuu wa wilaya anawashukuru sana. Mkuu wa wilaya unachafuka. It's your time. Wanachangishana fedha, wanasema wamekupa fedha. Ndio hapo sasa ndio nakueleza. Ndio nakwambia. Ndio nakueleza mtetirika, uelewe. Na wanasema mkuu wa wilaya safi amesema tuendelee, ile zile hela tulizochangisha tumempa na amempa. Sio walete ushahidi, wewe ukawafurushe. Yaani ukimya wetu tunajichafua. Tunajichafua kwa ukimya wetu. Kwa ukimya wetu tunajichafua wenyewe. Nakwambia hilo kweli, wamechangishana fedha, nendeni pale. Mamilioni tu. Jamani, mkuu wa wilaya anahitaji fedha. Mkuu wa mkoa anahitaji fedha. Sasa tuelewe wanapeleka wapi? Mimi sijui. Na kama mwenzangu kusema hujui, ni mimi na wewe twende sasa. Lakini brothers and sisters, mama zangu na kaka na wazazi wangu, mnaponyamazia baadhi ya vitu, trust my words, vitakuja kukuchafua mpaka utalia. Wake up on it. Kama nadhani wewe you are not part and parcel of that it, fanyia kazi. Kwa kuna mamichango mengi yanakusanywa huko. Ukiuliza sema huyu tunakwenda kuhani msiba. Hii tunapeleka Chama cha Mapinduzi. Hii tunapeleka sijui wapi. Sielewi kama hao watu wanapokea. Lakini mimi nasema I wish kwa uhai wangu waniletee mimi nione. Kweli I wish. Waniletee tu yani kidogo tu, yani apige hodi aseme nimeleta fedha hizi zimetoka kwa wafanyabiashara wa Sido au wa Manjero au wowote. Ndugu zangu, tusiwe na double standards. Wa mtu mwingine alipe kodi, mtu mwingine aogope. Kwa nini? Eti kwa sababu ya Chadema, sio kwa sababu ya CCM. I can't entertain that. Siwezi kuentertain hilo. Jimbo la Mbeya litakombolewa in either way kwa kutumia njia zilizonyoka. Mtafeli kukomboa, hatutaki kukomboa jimbo kufanya kitu gani? Kila mmoja awajibike kulipa kodi ya kumhitaji wa Chadema au wa CCM. Wala kumhitaji si wewe, si ndio, si ufanye kama na mikakati yako huko. Huku tunataka mikakati ya kulipa kodi, mikakati ya kutendea haki taifa, mikakati ya kutendea haki Rais Magufuli, mikakati ya kutendea haki mkuu wa mkoa, mikakati ya kutendea haki.